Wetu tangu chama chetu kimeanzishwa, tumekuwa tukifanya chaguzi za ndani ikiwemo uchaguzi mkuu mwaka mmoja kabla, sorry, uchaguzi mkuu kwa maana ya uchaguzi ndani ya chama mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa kitaifa. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu huwa tunajenga chama kuanzia ngazi ya msingi. Kwa kuanzia ngazi ya msingi tunajenga, tuna operation maalum zinaitwa Chadema ni msingi na operation nyingine nyingi za kujenga chama. Kwa hiyo tunaanza ngazi ya msingi ambayo ni ngazi ya chini kabisa, tunakwenda ngazi ya tawi kuhakikisha kwamba kila structure ya uongozi inapata viongozi ndani ya chama. Kwa hiyo tunatoka ngazi ya msingi tunakwenda ngazi ya tawi, tunakwenda ngazi ya kata, tunakwenda ngazi ya jimbo, tunakwenda ngazi ya wilaya, tunakwenda ngazi ya mkoa, tunakwenda ngazi ya kanda na hatimaye tunakwenda ngazi ya kitaifa. Sasa ni bahati mbaya kwamba utaratibu huu umetuingiza kwenye makosa ya kimkakati kama taasisi. Kwa maana kwamba uchaguzi wowote wa kisiasa huwa unaacha makovu. Mimi nimegombea pale Moshi Vijijini ubunge mara mbili na ninajua changamoto zinazotokana na uchaguzi na makovu ya uchaguzi, aidha umeshinda au umeshindwa. Sasa tunaruhusu watu waende kwenye uchaguzi mkuu wa nchi wakiwa wametoka miezi michache kwenye makovu ya uchaguzi wa ndani. Hayo ni makosa ya kimkakati. Mimi niliwahi kumshauri Mheshimiwa Vincent Mashinji, daktari, wakati akiwa katibu mkuu wa Chadema. Nikamwambia Mheshimiwa Mashinji, utaratibu wa kwenda kwenye chaguzi za ndani mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, tunafanya makosa ya kimkakati ambayo yanaweza kuja kutugharimu, kwa sababu watu wakati wanatafuta hizi nafasi ndani ya chama wanaingia katika vita vya maneno, wanaingia katika ubishani, wanaingia katika kudhalilishana. Watu hao hawawezi kuwa wamoja miezi michache baadaye waende kushiriki katika uchaguzi mkuu wakiwa kama timu moja. Nikamwambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama inawezekana chaguzi za ndani zifanyike baada ya uchaguzi mkuu. Na nikamwambia, nakumbuka alitoa mfano wa CCM. Nikamwambia CCM sio wajinga kuandaa uchaguzi wa ndani wa chama miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu, kwa sababu wanapata miaka mitatu ya kureconcile. CCM huwa wanafanya chaguzi zao miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama kutatokea makovu au majeraha yatakayosababishwa na uchaguzi za ndani, watakuwa na muda wa kureconcile na kufanya post election mediation kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sisi kwa mfano tunafanya uchaguzi wetu wa ndani mwezi Januari, alafu mwezi Julai Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapiga kipenga kuanza kutoa fomu. Tuna miezi mitano. Hii miezi mitano haitoshi kutibu makovu yatakayosababishwa na uchaguzi. Kwa hiyo huenda tukaenda kwenye uchaguzi tukiwa hatuko wamoja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapofanya chaguzi za ndani kabla ya uchaguzi mkuu au muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu, unawapa room wale ambao wataona hawajatendewa haki ndani ya chama hicho kujiunga na vyama vingine. Lakini kwa mfano uchaguzi wa ndani ya Chadema ungekuwa unafanyika 2026. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2025 tukiwa wamoja, alafu baada ya uchaguzi matokeo yote yatakayopatikana tunaenda kwenye uchaguzi wa ndani ya chama sasa 2026. Maanake tungekuwa na nguvu ya kwenda kwa pamoja na kwa sauti moja kwenda kuongea kwa wananchi na wananchi wangetuelewa. Lakini leo itakuwa ngumu kidogo, kwa sababu wananchi hawa watapata changamoto kwa sababu wameona mpasuko ndani ya chama miezi michache, alafu miezi michache baadaye tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Kwa haya ni makosa ya kimkakati ya ndani ya chama ambayo nitashauri baadaye nini kifanyike. Sasa baada ya kusema hayo, tuna mambo kadhaa ambayo tumeyaona. Lakini changamoto nyingine ambayo nimeiona ni kitendo cha wananchi sasa hivi hawana jukwaa la kusikilizwa hoja zao, kwa sababu mjadala mkubwa umehamia Chadema. Ukweli ni kwamba CCM na serikali yake wako likizo kwa muda. Yaani likizo ya CCM inaisha tarehe 21 mwezi Januari. Maana yake ni kwamba CCM Wanaandika notes kwenye haya yote yanayofanyika ndani ya Chadema, na hizo notes wanaweza kuzitumia kinyume nasi baada ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi utakapomalizika, CCM wanaweza kusema yeyote atakayeshinda kati ya tunaofikiri wanaweza kushinda, anaweza wa CCM wanaweza sehemu ya kuargue na kutafuta uhalali wa atakayechaguliwa. Kwa mfano, kuna wagombea ambao wamekuwa wakidhalilishwa kwa kuitwa waropokaji. Kuna wagombea wamekuwa wakidhalilishwa kwa kuitwa kwamba ni Mugabe, kwamba wame overstay, wameng'ang'ania madaraka. Sasa uchaguzi unakwisha, alafu kati ya hao anashinda. Maana yake ni kwamba bado hoja hiyo inaweza kutumika na CCM dhidi yetu kama yeyote kati yao anaweza kushinda. Ukweli ni kwamba lazima tutapata mwenyekiti tarehe 21, lakini mwenyekiti ni nani? Ni huyo mnayemuita Mugabe ame overstay ama ni huyo mnayemuita mropokaji? Sasa lugha za namna hiyo ambazo zinatoka ndani ya chama na kwa watu wanaojiita wanachama na hawakemewi zinaweza zikatumika kinyume nasi baada ya uchaguzi kumalizika. Sasa nini kifanyike? Moja, sekretarieti ya chama iwakumbushe wagombea pamoja na wapambe wao wazingatie kanuni za uchaguzi zinazolinda maadili na nidhamu ya chama na wanachama. Kanuni hizi zinapatikana katika katiba ya chama chetu toleo la 2016 ukurasa wa 157 mpaka ukurasa wa 160. Kwa hiyo watu wasome kanuni. Ni aibu tuna viongozi wanadhalilisha viongozi wenzao kwenye mitandao na wanajiita viongozi na wamelala na katiba. Hawazisomi katiba. Someni katiba. Kanuni za uchaguzi ambazo zinasimamia maadili na nidhamu ya chama zipo katika ukurasa wa 157 mpaka ukurasa wa 160 wa katiba yetu. Kanuni hizi zinazuia wagombea kutoa tuhuma ambazo hawana ushahidi nazo. Zinazuia wapambe na wagombea kutumia lugha chafu ama lugha za kuudhi, pamoja na kufanya kampeni za kuchafua wagombea wengine, character assassination. Pili, ninashauri viongozi na wanachama wanaotoa na wanaoendesha kampeni chafu wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu na mwongozo. Hata uchaguzi tunaoendea una mwongozo na una kanuni zake, na kanuni hizo pamoja na mambo mengine zimeeleza adhabu ambayo inafaa kuchukuliwa kwa aina ya watu chafu dhidi ya wengine. Kwa hiyo nashauri hatua za kinidhamu zichukuliwe.